Sisi mara nyingi tunasema ukishauri hautajuta, si ndio? Lakini mbona tushauri watu na twajuta? Kwa sababu hatutekelezi masharti matatu ya kumshauri mtu. Sharti la kwanza ni lazima umshauri mtu ambao kwamba yuko na hekima. Ndio kuna mzee mwenye hekima aliyosema katika maisha haya tuishi kama sindano inaoshona nguo, tusiishi kama makasi inaokata nguo. Sindano inaunganisha nguo mbili zilizoachana, lakini makasi inaachanisha nguo zilizoshikana. Na kuna watu kazi yao ni kutia fitina, wagombane watu, lakini sisi Allah tujalie tufanye watu wafanyeje? Washikane. Kitu cha pili, tunashauri watu kwa mambo ambayo kwamba hawayafahamu hao watu, kisha unatupatia ushauri mbaya, ushauri usiokuwa mzuri. Lakini mwisho nakamilisha, ukitaka kufaulu lazima uzifikirie herufi ya ta nne. Nikisema ta mnanielewa, si ndio? Alif ba ta, si ndio? Kwanza ni lazima wewe ukitaka kufaulu ujiandae na taabun, tabu, si ndio? Waarabu wanasema biqadri ma tataanna tajidu ma tatamanna, na Waarabu wanasema at'ib qadamaka fa in ta'iba qaddamaka, chokesha miguu yako miwili, ikuchoka itakuwa ishakufikisha kituoni, si ndio? Na wengine wakasema no pain no gain. Taa ya pili, tamayuz, lazima uwe na tofauti, usiwe sawa na yoyote. Kahawa inauzwa shilingi 20 maskani, ndio hiyo hiyo inauzwa shilingi 300 sehemu zingine. Kuwa na tofauti. Kitu cha tatu, tafaul, kuwa na matumaini, matarajio mazuri. Najua ya kuwa mwanzo wa kupona kidonda ni pale kitakaposuguliwa, uvumilie maumivu. Mwisho kabisa ni taa gani? Taufik. Allah kutilie